Amesaini mkataba wa miaka 4 hapa 2024. Na Morrison alisaini kipindi Yanga tunacheza na Singida United. Sawa, mechi ya Singida United ambayo tulishinda goli 3-1. Na tukathibitisha kwamba Morrison ni mali yetu sisi. Sasa tunashangaa leo hii tumekuwa vipengele ambavyo havina strike. Alafu na kitu kimoja ambacho nizungumze kwamba kipindi kile ambacho Yanga kipindi cha Manji tulikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Ramadhan Kesi ambaye tulimhitaji ndani ya klabu ya Yanga. Kabla ya kumaliza mkataba alikuwa na siku hizi 5 ambaye amalize mkataba. Sawa, maeneo ya Msimbazi. Sisi tukaja tukamtambulisha. Sawa. Mbele ya umati wa watu, ilikuwa sio uwanja wa Taifa. Tukamtambulisha Ramadhan Kesi. Yanga tukapiga faini ya milioni 50. Kikweli fedha sisi tukaitoa tukamalizana nayo. Sasa iweje leo hii watuambie Morrison kwamba eti amesaini Simba? Kitu kama hicho ambacho hakiwezekani. Sababu TFF wewe ndo baba. TFF wewe ndo mama. Kwa nini swala unashindwa kulitamka? Mmetuambia jibu tutalipata jana ambaye Jumatatu. Mpaka leo hii jibu hatujalipata. Haya, jana hii leo wamedai kwamba leo saa 8 jibu tutalipata. Hii sasa hivi saa ngapi? Karibu ni saa 9 inao. Tumeacha shughuli zetu, watu kibao wameacha shughuli zao. Tunakuja kusikiza kesi ambayo mchezaji ambaye ana uhalali wa Yanga. Leo hii tunakuja tena kusikia kesi ya kazi gani? Sisi watuambie tu bwana, hao watamke tu. Bwana mchezaji mali ya Yanga, wanachelewa kitu gani? Kitu ambacho wanakichelewesha hao au kwa sababu timu Samatta na timu Kiba ambayo umeona yule mchezaji wao kafungua viatu na yule jamaa yule mfani fulani wa pembeni ambaye anajishakusha anapoona umati wa watu ndio ameona kwamba Morrison mali yao. Morrison ni mali yetu sisi. Morrison atabaki kwa Yanga na Morrison lazima ataichezea klabu ya Yanga.
Shukrani.